Hatufanyi sinema, tunafanya kazi ya Bwana.
Hatufanyi sinema, Tunafanya kazi ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Wakati Roho wa Bwana anapofanya kazi yake, hivyo ndivyo wangu anatendeka. Haleluya. Maandiko inasema siku za mwisho. Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Yesu Kristo atakuja kanisa lake, ataenda kuwatuma malaika wake pembe zote nne. Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya ufalme wake ama kwa ajili ya nyumba lake, ili wale wa malaika wakapate kuondoa wale wanaosababisha dhambi.
Amen.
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 Wanaosababisha wakapate kutaabika na kuhangaika.
Amen.
Wenye wanafanya mahali pale wakapate kuonewa na kudharauliwa.
Amen.
Haleluya. Wenye wanafanya wakae maisha ya umasikini, maisha ya kuonewa, maisha ya mahali pale wakataliwa. Sasa malaika wa Bwana anaposhuka mahali pale wanga anawaondoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanga wanang'olewa na Mungu anaachilia utukufu wake.
Amen.
Anaachilia baraka zake na anaachilia uzima wake.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Na useme amen.
Amen.
Naona ndata mahali pale ananiangalia sana. Haleluya.
Amen.
Na hata wacha nikusomee hiyo neno tu tunapoendelea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu cha Yohana 13 mstari wa 40 na 41. Kitabu cha not Yohana, Mathayo 13 mstari wa 40 na 41. Na Mungu wa mbinguni atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Nataka tu nikapata kusoma hiyo neno kwa uchache tu ili nikapata kuombea, manake ni siku ya maombezi. Haleluya.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Hata sasa ukienda nyumbani, Mungu ameshakufungua, uko huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna laana na hakuna kifungo iko juu yako.
Amen.
Mungu ameshakuweka huru. Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Na useme amen. Mstari wa 40 nasema namna gani?
Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchoma motoni, ndivyo itakuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake,
Mungu atatuma malaika wake,
nao watawakusanya kutoka katika ufalme wake
nao watakusanya kutoka kwa ufalme wake machukizo yote na wale wanaotenda maasi na kuwatupa katikati ya tanuru ya moto wa milele wakachomeke.
machukizo yote na hao watendao maasi na kuwatupa katika tanuru ya Ndiko kutakuwako kilio na kusaga.
Ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno.
Basi wenye haki watakapong'aa
Basi wenye haki watakapong'aa
kama jua katika ufalme wa Baba yao.
kama jua katika ufalme wa Baba yao. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe Amen.
Na useme amen. Yesu akawaambia wanafunzi wake wakati malaika watakapowaondoa wale watenda dhambi ama waliosababishwa wakapata kuhangaika na kuteseka.
Ndio.
Haleluya.
Yes, amen.
Watakuwa na hali ya kuwaondoa na kuwafunga na wakatupa katikati ya tanuru ya moto wa milele, wakapata kuchomeka na kuteketea na kuangamia.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ili wakapata kuachilia watakatifu wa Bwana, wakaachilia wateule wa Jehova, wale waliitwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio nikasema mahali pale, naye Roho wa Bwana atawasafisha.
Yes.
Roho wa Bwana ataenda kuwatakasa wakapata kung'aa kama jua.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakapata kusherekea baraka zao, wakapata kusherekea nyumba zao, wakapata kusherekea ndoa zao.
Ndio. Ndio.
Akasema hawatahangaika wala kulia tena.
Yes.
Katika kitabu cha Ufunuo nasema hakutakuwa na kilio na kusaga meno wala mauti wala maombolezo.
Yes.
Maanake nchi ya kwanza itakuwa imeondoka, mbingu za kwanza zitaondoka.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mahali pale itaondoka, naye Bwana ataachilia wokovu kwa ajili ya nyumba lake.
Ndio. Yes.
Mungu ataachilia wokovu kwa ajili ya taifa lake, ili wakapata kuitwa watu wa baraka, watu wa miliki yake, makuhani wa Jehova, makuhani wa milele na milele.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakapata kusherehekea katika ufalme wa Jehova.
Yes.
Katika nyumba lako mahali pale wakapata kusherehekea, ukapata kukaa na amani na baraka.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Maanake roho yote mahali pale ilikuwa na kuhangaisha na kutesa, Jehova amekwisha kuiondoa.
Amen.
Na sasa ameachilia baraka zake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu amekuondolea magonjwa, ameondoa laana, ameondoa visirani.
Ndio. Yes.
Mungu ameondoa viungo katika anga yako.
Ndio.
Na sasa amesema ameachilia baraka ili ukapate kuangaza na ukapate kuinuka na ukapate kusonga na mbele katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe Amen.
Na useme amen. Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 25 mahali pale mpaka wa 28. Not 13, 11. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 25 unaomalizia na 28. Na Mungu wa mbinguni nikimalizia atakuwa amekutenda mema. Your life will never be the same again. Na useme amen.
Amen.
Aha.
Wakati ule Yesu akajibu
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo aliwaficha wenye hekima
kwa kuwa mambo haya amewaficha wenye hekima na akili, na akafunulia watoto wachanga.
na akili, akawafunulia watoto wachanga. Naam, Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyompendeza mbele zako.
Naam, Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyompendeza Baba mbele yake.
Akasema.
Akasema, sasa nimekabidhiwa vyote na Baba yangu,
nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna ajuaye Mwana
wala hakuna ajuaye mwana ila Baba peke yake, wala hakuna ajuaye Mungu ila mwana,
ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana ampenda
na yeyote mwana umpenda uwanga anamfunulia.
amkumfunulia. Njooni kwangu nyinyi nyote
Sasa njooni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
msumbukao na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno nikasema Yesu akawa akizungumza na wanafunzi wake. Haleluya.
Amen.
Na alikuwa anawazungumzia ni kwa ajili ya ufalme wake, ni kwa ajili ya wateule wake, wale walioitwa kwa jina lake, akawakomboa na akawaokoa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini shetani mahali pale akawateka mateka.
Yes.
Shetani mahali pale akawaimba ili akapata kuwatumikiza katika ufalme wake, katika ufalme wa giza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Katika mahangaiko na masumbuko na mateseko. Hivyo mahali pale akawaambia, kunao mambo Yesu alikuwa akitenda katikati ya watumishi wake.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio.
Kwa ajili ya kuwaponya na kutangaza ufalme wa Jehova.
Amen. Yes.
Akatoa mapepo na akawafungua na akawaweka huru na akawatuma wakapata kutangaza injili njema.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakapata kutangaza ufalme wa Mungu wa mataifa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu walipoona vile Yesu alikuwa akifanya ile kazi wakastaajabu. Wengi mahali pale wakaanza kuulizana maswali.
Yes.
Ni kazi gani mahali pale anafanya?
Ndio.
Maanake mapepo inatoka, wagonjwa wanaponywa. Haleluya.
Amen.
Waliolaaniwa laana zinaondoka.
Yes.
Hiyo akamwambia mahali pale, na mshukuru Baba yangu wa mbinguni.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna mambo ameficha waliokuwa na hekima, waliokuwa na maarifa, waliokuwa mahali pale wamesomea theology.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini akafunulia watoto wachanga, wale mahali pale wamedharauliwa, wale mahali pale hawana dhambi, wale hawajui makosa lolote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini wale wakubwa waliokuwa na hekima na maarifa, Mungu mahali pale akawaficha. Haleluya.
Amen.
Maanake walikuwa wanaulizana, tumekaa na makuhani, tumekaa na Mafarisayo na Masadukayo.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na wakuu wa masinagogi mahali pale, lakini hawakuweza kutoa mapepo. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake ile siri mahali pale ilifichwa kwao. Bwana apewe sifa.
Ndio.
Ni kwa ajili ya kuona kiburi na kujiinua na kutaka kujua kama Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wale walinyenyekea katika Roho Mtakatifu na katika mkono wa Bwana, wakamtafuta Bwana kwa haki na kweli, naye Bwana akawafunulia.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu mahali pale akawafungulia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kujua siri za ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakaanza kujua mahali pale watu wa Mungu wasai kukaa na magonjwa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu wa Mungu mahali pale asije kukaa akiwa na magonjwa.
Yes.
Mwenye mahali pale ameokoka.
Ndio.
Maanake Yesu aliyekuokoa pale msalabani aliyatoa yote.
Yes.
Akaondoa magonjwa, akaondoa laana.
Ndio.
Akachukua visirani zote na akaachilia uponyaji kwa ajili ya taifa takatifu la Jehova.
Yes. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo walio kwa jina la Yesu Kristo, they don't have the sickness.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
They don't have the laana. They don't have the key for the mauti.
Ndio. Yes.
Maanake wanaoamini Jehova wameshapita hukumuni.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakawa katika uzima wa milele, katika baraka za milele, katika utukufu wa milele.
Yes. Ndio.
Hivyo mahali pale akawafunulia, akawaambia kuna mambo ya shetani.
Yes.
Uanga yanafunga watakatifu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Uanga mahali pale anafunga wale wateule. Yesu akaambia wanafunzi wake, mlipolala hapo ndipo adui alikuja na akaanza kupanda manguvu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akaanza kupanda magonjwa. Wakati uliacha maombi, uliacha kufanya ibada, uliacha kumtumia Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukaenda kule nje kwa masengenyo, ukaenda kule kwa viketi za kidunia. Nao shetani akaanza kuachilia manguvu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa akasema siku za mwisho ataachilia malaika wake na atawapa maagizo wakapata kuondoa kila manguvu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaondoa roho zote, wakaondoa magonjwa, wakang'oa laana, wakang'oa visirani, wakapata kung'oa mahali pale mahangaiko, vita, kifo cha mapema, ili wakapata kusafisha wateule wa Bwana, wakapata kung'aa kama jua.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen. Na ndiposa malaika ametembea ameng'oa kila magugu katika anga yako, ili asafishe roho yako na mawazo yako, na akapate kusafisha nyumba lako, ili ukapata kung'aa kama jua, ukapata kuinuka na kuangaza, ukapata kusonga na mbele.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Kule walisema utafika mahali pale ukapata kufika.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Waliosema utakuwa mahali pale ile kifo imeondoka.
Yes.
Mungu ameachilia uzima, Mungu ameachilia amani, Mungu ameachilia baraka, Mungu ameachilia utukufu, na amesema hutahangaika tena.
Amen. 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 Yes. Ndio.
Maanake ni Jehova, hakuna aliye kama yeye.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Hapo chini akasema sasa njooni kwangu mnaosumbuka, mnaolemewa na magonjwa, mnaolemewa na laana, mnaolemewa na masikini, mnaolemewa na vita na visirani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Akasema njooni kwangu Mkapate kuwapumzisha, mkapate kujifunza kwangu, maanake mimi ni mpole na mnyenyekevu wa roho.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda kwa Yesu mahali pale atakupea baraka, lakini ukienda kwa wanganga na wachawi atakupea mizigo mizito.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakupandia kifo kwa nyumba lako, watakupandia magonjwa, watakupandia visirani, watakupandia kuhangaika, watakupandia umasikini.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakikudanganya, wakikwambia wametengeneza nyumba lako ama wanatengeneza kazi ya mikono lako, watakuambia wametengeneza mume wako, lakini ndio sasa wamemfukuzia kule nje, shetani ashindwe.
Yes. Ndio. Ashindwe milele.
Lakini ukienda kwa Yesu anaondoa ile mizigo. Yesu anakufungua na hizo vifungo, anakuweka huru na anaweka kazi yake ndani yako.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Unaanza kutangaza matendo ya Jehova, unaanza kuimba sifa za Jehova, unaanza kutangaza ukuu wa Jehova, maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo Mungu amekwisha kuondoa kila mizigo mizito ambayo ibilisi alikubebesha.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya. Hiyo mizigo ya magonjwa Mungu ameshaiondoa.
Amen. Amen.
Mizigo ya laana Jehova ameshaiondoa.
Amen.
Mizigo ya maskini Mungu ameiondoa.
Amen.
Mizigo ya visirani Mungu ameiondoa.
Yes.
Mizigo ya wachawi na waganga, mizigo ya Illuminati, ya majini na mazingaumbwe Mungu amekuondolea.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukitoka hapo unaenda kutoka na amani.
Yes.
Unaenda kutoka na habari njema.
Yes.
Unaenda kutoka na utukufu wa Jehova.
Yes.
Maanake Mungu amekuokoa na wokovu wako umeingia ndani yake.
Yes. Yes.
Na mahali pale ukapata kumsherehekea Bwana, ukatangaza matendo ya Jehova.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ninakwambia usirudi kule kwa masengenyo tena.
Yes.
Usiende kule kwa wachawi tena.
Yes.
Usiende kwa waganga tena.
Yes.
Bali ukapate kutangaza injili ya Bwana.
Amen.
Ukapate kutangaza ufalme wa Jehova.
Amen.
Ukasema Mungu anaokoa, Mungu anaponya, Mungu anafungua, Mungu anatetea, Mungu anapigania.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio ile kazi Yesu alituitia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sio kusema kuna njaa hata hakuna mvua. Haleluya. Kwa watu Mungu mahali pale hakuna njaa.
Amen. Yes.
Maana yake Yesu Kristo ndiye chakula cha kweli.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukishapokea Yesu Kristo ameondoa njaa, amekuondolea kiangazi, ameondoa mahangaiko, ameweza kuondoa magonjwa, anaweka afya ndani yako.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anaweka uzima ndani yako, anaweka baraka ndani yako ili ukapate kuinua na kuendelea.
Yes. Ndio. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ndio nasikia mapepo ikiongea ikisema tulifunga watoto wake, tulifunga mume wake, tulimweka ile hasima, tulimtia TB ndani yake, asije mahali pale akaendelea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini Yesu anapoingia ndani, hiyo TB inaondoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Laana zinaondoka, hiyo kifo inaondoka, umaskini unaondoka, baraka zinaingia ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo ametuambia atatutia nira yake iliyo laini, iliyo nyepesi.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa na hiyo magonjwa, unatembea na magonjwa, unatembea na mandao.
Yes.
Haleluya. Unatembea na kuchoka, unatembea na kuhangaika, unatembea na masikini.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati Yesu ameingia ndani yako, unatembea ukitabasamu, unatembea ukihubiri habari njema, unatembea mahali pale ukitabiri, unakuwa na furaha ndani yako, unakuwa na amani ndani yako, unakuwa na baraka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio nikuombea siku ya leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nikuombea siku ya leo, hiyo mizigo mizito Bwana akapata kuiondoa yote.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Vifungo zilizofunga maisha yako Bwana akapata kuondoa zote, laana zinazokufunga Mungu akaondoe zote na akaachilie baraka yake ambayo ni baraka ya wokovu na uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Walio ndani ya Yesu hakuna kifo ndani yao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
I'm not cheating. Sio tusome hiyo neno. Yohana 5 na mstari wa 25 kwenda chini hapo. Nimalizie hapo tu. Haleluya.
Amen.
Nataka niwaombee sasa kuwakalisha. Haleluya.
Amen.
Unajua ni siku ya kazi na watoto wako kule shule na ni wakati wa kutoa chakula kwa shamba. Haleluya.
Amen.
Ili ukapata kuandaa kwa ajili ya ile mvua inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rain is coming. Remember sababu rain is coming.
Rain is coming.
Usiende kulala, andaa shamba yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nimetabiri kama mtume. Rain is Haleluya.
Coming. Amen.
Na wasomi nasemanga the earliest bird catches the worm. Haleluya.
Amen.
Atakayeamka mapema ndiye atapokea mavuno ya baraka.
Amen.
Lakini ukilala kusema nangojea last time mvua ikunyesha, ilifanya fanya hivi, tukapanda mahindi ikaungua, mahindi ikaharibika mahali pale. Kwa wateule hakuna hivyo. Kwa wateule mahindi itamea.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Isaka akalima wakati wa kiangazi na akavuna mifuma.
Ndio.